E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kuna hii video yake imepostiwa hapa na Baila. Huyu ni stylist, designer kwake Zuchu. Utakapomuona Zuchu amependeza kwa namna yoyote ile, basi huyu ndo kahusika. Ameweza bwana kuposti hii video. Kama kawaida manguo ya Zuchu ni makubwa makubwa. Manguo ya Zuchu ni makubwa makubwa. Makubwa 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 makubwa. Taki kabisa tumbo lake lile lionekana. Anafanya hivi kuficha tumbo lake. Anafanya hivi waja wasione tumbo lake. So unajua tena husida, uchawi nini. Kwa hivyo Zuchu pia anachanganya watu. Kuna watu ambao wameanza kuhisi kwamba labda kweli Zuchu hana ujauzito kwa sababu kuna muda anaposti unaona kabisa mbona hapa tumbo halipo. Lakini kuna muda anaposti amevaa nguo kubwa na nini, mbona kama tumbo lipo. Kwa hiyo kuna watu wamegawanyika pale. Kuna watu ambao wanaamini kuwa Zuchu ni mjamzito, wengine wanaamini Zuchu sio mjamzito. Lakini kuna sisi ambao tumempa muda kwamba bwana, mimba ni pembe la ng'ombe halifichiki. Sasa hivi watu tunacheza na dalili tu, amenenepa, amekuwa hivi na vile, amekufanyaje, uso wake umenenepa, maziwa nini. Watu wanasema ukiangalia shingo, kifua pale, shingo limechafuka litakati. Hizo zote ni dalili za ujauzito. Kwa hivyo tunaendelea kumpa muda, tutakapofikia miezi kadhaa tutamuona tu. Na kama kweli ni mjamzito, tafika muda atajifungua, tutaona pia, au sio? Sasa hapa Baila ameposti hii video ya Zuchu. Baila ameposti hii video ya Zuchu. Zuchu alikuwa akiimba huu wimbo hapa. Naitwa Zuchu Zuhura, kiboko ya vigagula na wakarisha vikaptula na wafanya kama sungura. So baada ya Baila bwana kuwa ameposti hii video, ameandika tu kwamba hapa smart girl, genius, intelligent, anasema lioness, anaitwa Zuchu Zuhura kiboko ya, anasema kwamba it's all about master class. Anasema Baila ndo kamvalisha Zuchu. Naona bwana. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema mume wako Baila kaenda na okay, by the way, huyu hapa anamchana Zuchu, anamwambia kuwa Zuchu, mume wako kaenda na kwamba mume wako kaenda na natangazaje, kwamba mume wako kaenda na natangazaje Mbeya na kupostiwa leo. Okay, by the way alikuwa anamaanisha kuwa mume wako alienda na mtangazaji Mbeya. Alichokiandika jamani. Huyu akaja akasema mbona anasema mbona hata kuandika hujui. So watu wamemchana huyu, of course ameandika ovyo ovyo sana, lakini alikuwa anamaanisha kuwa Zuchu mume wake yeye kaenda na mtangazaji ambaye ni Aaliyah sasa, ambaye inasemekana kuwa Diamond Platnumz anatoka naye kimapenzi, au sio? Sasa huyu hapa yeye anamchana anamwambia kuwa Zuchu mume wako alienda na mtangazaji Mbeya, wewe uko hapo na postiwa na stylist wako. Huyu akaja akasema kuwa team baby mama bwana wameshindwa. Sasa wameona fimbo ya kumchapia Zuchu ni Aaliyah. Team baby mama wameshindwa. Sasa wameona fimbo ya kumchapia Zuchu ni Aaliyah. Kwamba bwana wale ma team baby mama, yani team Tanasha, team Zari, team Hamisa wameshindwa kumvaa Zuchu. Wameshindwa kumkomoa Zuchu, wameshindwa kumuumiza Zuchu kwa namna yoyote ile. Wameona sasa fimbo yao ni Aaliyah. Kwa hivyo bwana Aaliyah, bwana Aaliyah ndo mke wa Diamond, bwana Aaliyah ni mzuri, bwana Aaliyah sijui hivi, bwana Aaliyah sijui vile. Ili yoyote ili tu kumkomoa Zuchu. Yoyote tu kumkomoa Zuchu. Na hiyo yote ni kwa sababu wale mabibi mama sivyo wanaonekana hawana nguvu tena. Yani Zuchu kawashinda, unajua zile. Huyu anasema kwamba umeona Mchina anatega kwamba okay, anasema kwamba umeona Mchina anatega huko Mbeya, tatizo nyota katega kwamba kutega anatega, ila sasa nyota meyo.
So hapa wanamzungumzia bado Aaliyah. Aaliyah jamani kawakosea nini? Wanasema eti Aaliyah bwana kule Mbeya alikuwa anatega kweli kweli, alikuwa anamtega sana Simba, lakini ndo hivyo nyota hakuna. Kutega anatega, lakini sasa shida nyota. Yeye akaja akasema kuwa ubaya bwana anamuogopa mkewe, anafichwa, kwamba Aaliyah anafichwa sana. Ubaya bwana anamuogopa mkewe, Aaliyah anafichwa sana. Huyo akaja akasema hivi nyie mna wazimu. Huyo akaja akasema sio mke ameenda, kwamba sio mke ameenda Amigel. Anasema mke asingemkasirikia Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba acha uongo bwana, usilazimishe kwamba usilazimishe mwanzo Noeli ukiona anakupenda, ameachana na Diamond. Ana maana gani huyu? Watu hapa wameandika ovyo ovyo jamani, mimi hata sielewi. Lakini issue ni wanamzungumzia hapa Aaliyah. Huyu anasema mashallah, pendeza sana Zuchu Zuhura. Umependeza sana Zuchu Zuhura wetu. Kaweka emoji ya makopa. Huyu anasema mashallah, huyu anasema kiboko kabisa vigagura. Kaweka emoji ya moto na makopa. Huyu anasema hongera sana, hongera sana kwa mume wako King in East Africa Diamond Platnumz. Huyu anasema Zuchu Ashulei kampanulia mwanaume wako mapaja, una neno gani la kumwambia jamani, ameniuzi. Zuchu ameshatoa ruksa kwamba bwana yetu Ashulei bwana aendelee, wala hata hakuna shida yoyote. Ashulei aendelee na awe huru, siku nyingine afanye zaidi ya alichokifanya kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kiboka vigagura. Huyu anasema fresh like wine. Anasema YouTube nawakalisha, kwamba YouTube nawakalisha, anasema mume wa kwamba YouTube anawakalisha hadi mume wake, ila Zuu wangu